Sina shaka hujambo, karibu sana kwenye makala ya siasa kutoka ndani ya Simulizi Zinaishi. Leo tunakiangazia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambapo kwa mwaka huu 2024 chama hiki kikuu cha upinzani nchini Tanzania kinatimiza takriban miaka 31 tangu kipate usajili wa kudumu, kikiwa na historia ya pekee kulinganisha na vyama vyote vilivyozaliwa baada ya marejeo ya mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Sifa kuu ya Chadema ni kuwa hakikuanza kama tishio kitaifa, ila rekodi zinaonyesha kwamba sio tu kilidhihirisha uwepo wake kila uchaguzi mkuu, bali kilijipambanua kwa ukuaji mdogo kila baada ya muhula wa miaka 5 mpaka kiliposhika ukiranja wa vyama vya upinzani Tanzania. Tathmini yenye usawa wa safari ya Chadema katika miaka 30 inakupa jawabu moja tu kwamba ukuaji ni mchakato. Chama hicho kimekuwa kikiamini katika kukijenga chini kwa chini na matokeo ya jumla yamekifanya kuwa chama cha upinzani kwa zaidi ya miongo miwili na nusu sasa. Kiuchambuzi, Chadema urefu wa mafanikio yake unaileta kwenye muktadha nadharia ya mwanzi wa Kichina, yani Chinese bamboo tree. Wiki 6 za kuchomoza kwake, mwanzi wa Kichina hufikia urefu wa futi 80. Chadema katika safari yake kilivitambuka vyama vingi ambavyo hivi sasa vimekuwa vifupi, pia vipo vilivyofutika kabisa. Nadharia ya mwanzi wa Kichina ina maajabu yake. Unajua, unapanda mbegu leo, inapita miaka 4 pasipo kuchomoza, huoni hata dalili ya mche kutoka ardhini. Mwaka wa 5 huchomoza kisha kufikia futi 80 ndani ya wiki 6. Kuanzia mwaka 2010 Chadema kilianza kurefuka haraka sana, lakini kilishapitia nyakati ndefu za unyonge. Kasi ya kurefuka kwa mwanzi wa Kichina inatajwa ni urefu wa sentimita 91 inchi 36 ndani ya saa 24 kwa uwiano wa sentimita 4 inchi 1.6 kwa saa au milimita 1 kila sekunde moja. Ndivyo ilivyokuwa kwa Chadema baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Wabunge 48 kutoka 11 mwaka 2005, nyongeza ya viti 37 kwa mkupuo. Uchaguzi mkuu wa 2015 Chadema walivuna wabunge 73, nyongeza ya viti 25. Kimehesabu ndani ya mihula miwili walitengeneza viti vipya 62. Endapo utarudi kutoka mwaka 2005 hadi 1995 ndio utagundua namna ambavyo chama hicho kilitengeneza ukuaji mdogo. Mwaka 1995 Chadema walipata wabunge watatu wa kuchaguliwa na mmoja wa viti maalum, jumla wanne. Mwaka 2000 walivuna wabunge wanne wa kuchaguliwa na mmoja viti maalum, hivyo kuwa watano. Mwaka 2005 wabunge wa kuchaguliwa watano na viti maalum 6, jumla 11. Kutoka mwaka 1995 mpaka 2000 Chadema waliongeza mbunge mmoja wa jimbo. Vivyo hivyo mwaka 2005. Hata hivyo, mwaka 2010 Chadema walitengeneza viti vipya 18 vya majimbo, hivyo kufikisha 23 kutoka vitano. Uchaguzi mkuu 2015 Chadema walifikisha viti vya majimbo 36, ikiwa ni nyongeza ya viti 13 kutoka 23 mwaka 2010. Vile vile chama hicho kilikuwa na wastani mzuri wa kura za ubunge, ndio maana kiliongeza viti maalum kutoka kimoja mwaka 2000 hadi 6 mwaka 2005, kisha 25 mwaka 2010 na 37 mwaka 2015. Chama hiki licha ya kwamba kinakuwa na kuimarika kila siku zinavyozidi kwenda, pia kina upekee wake. Uchaguzi mkuu wa 1995 kilijitosa kikiwa sio tishio, hakikuwa na mgombea urais. Zaidi kiliamua kumuunga mkono Augustino Mrema aliyegombea urais kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Katikati ya uchaguzi mkuu 1995 na Julai mosi 1992 uliporuhusiwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, kulifanyika uchaguzi mdogo kwenye majimbo matano: Kwahani Zanzibar, Ileje Songwe wakati huo ikiwa Mbeya, Kigoma mjini, Kigoma, Tabora Kaskazini na Igunga yani Tabora. Majimbo manne CCM waliyatetea kwa urahisi, lakini Kigoma mjini ambako Chadema walimsimamisha Dr. Amani Walidi Kabourou, CCM walipata tabu sana.
Awali mgombea wa CCM Azim Premji alitangazwa mshindi, lakini alivuliwa ubunge muda mfupi baada ya kuapishwa. Jimbo lilibaki wazi kusubiria uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 ulipofanyika, Chadema walivuna majimbo matatu: Kigoma mjini kupitia Dr. Kabourou, Karatu alikoshinda Dr. Wilbrod Slaa na Rombo kwa tiketi ya Justin Salakana. Walipata kiti kimoja cha viti maalum alichoketi Mary Kabigi. Vyama vingine vilivyopata wabunge mwaka 1995 kikiweka CCM pembeni ni CUF viti 28, NCCR Mageuzi viti 19 na UDP viti 4. Kisha mwaka 2000 Chadema waliongeza jimbo na kufikisha 4, wakitetea mawili, Karatu Dr. Slaa na Kigoma mjini Dr. Kabourou wakapata mapya mawili, Hai Freeman Mbowe na Moshi mjini Philemon Ndesamburo. Viti maalum walipata kimoja kupitia kwa Grace Kiwelu. Kutoka mwaka 1995 mpaka 2000 UDP walibaki pale pale, walivuna wabunge 4. NCCR Mageuzi walishinda kiti kimoja na kupoteza 18. CUF nao walipoteza viti 7 kutoka 28 hadi 21. TLP waliingia kwa kishindo mwaka 2000, walishinda wabunge 5. Mwaka 2005 UDP walikuwa na kiti kimoja sawa na 2010. TLP nao walipata kiti kimoja 2005, vivyo hivyo 2010. NCCR Mageuzi waliibuka mwaka 2010 kwa viti 4 vya ubunge na kimoja cha kuteuliwa, lakini mwaka 2015 walipata kimoja tu. Muktasari huo unaonyesha kuwa Chadema ndio chama pekee cha upinzani chenye mwendelezo chanya wa matokeo ya ubunge. Jedwali lake la matokeo linaonyesha ukuaji tangu kilipoanza harakati, tofauti na vingine ambavyo hali yake ni sawa na bahari, maji kupwa maji kujaa. Kutoka mwaka 2005 hadi sasa, Chadema kimepitia misukosuko mingi. Lawama kubwa ni muundo unaomtazama mtu mmoja, Mbowe, kuliko taasisi, kwamba kila aliyewahi kuutamani wenyekiti wa chama hicho aliunguzwa na moto. Hata hivyo, rekodi zinaibeba Chadema kuwa wakati vyama vingine vimewahi kukutana na dhoruba kwa sababu ya kujiweka kwenye mabega ya watu, chenyewe hakijawahi kuporomoka. NCCR Mageuzi kilidondoka kutoka viti 19 mwaka 1995 mpaka kimoja mwaka 2000. Baada ya mgogoro, chama kikasambaratika. Mrema akajiunga na TLP kilichovuna viti 5 mwaka 2000. Mwaka 2005 nguvu ya Mrema ilikuwa imeshuka, wakapata kimoja. Mwaka 2010 TLP walivuna kimoja kupitia Mrema mwenyewe. Mwaka 2015 akabaki na sifuri. CUF baada ya mgogoro wa uongozi uliosababisha aliyekuwa katibu mkuu Seif Sharif Hamad ajiondoe na kutimkia ACT Wazalendo, kimepoteza nguvu kubwa. Hivi sasa ACT wanashiriki serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Rejea Chadema, wenye viti wawili walistaafu kwa amani, Edwin Mtei na Bob Makani. Hivi sasa usukani ameshikilia Mbowe tangu mwaka 2003. Pengine aina ya uondokaji wao ulikuwa bora ambao ulijenga msingi wa mabadilishano ya uongozi. Ukirejea nafasi nyingine za juu, katibu mkuu wa pili wa Chadema Dr. Kabourou alihama na kujiunga CCM. Wakati Kabourou anahamia CCM, alikuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Kuhama kwake hakukuiteteresha Chadema. Kadhalika mwaka 2008 Chadema waliingia kwenye mgogoro wa nafasi ya mwenyekiti aliyekuwa mbunge wa Tarime na makamu mwenyekiti Tanzania Bara, Chacha Wangwe, alitofautiana na Mbowe. Chacha alisema chanzo cha mgogoro ni yeye kutaka kuwa mwenyekiti. Julai 2008, ikiwa ni katikati ya mgogoro huo, Chacha alifariki dunia kwa ajali ya gari na kusababisha minong'ono mingi kuhusu njama za mauaji. Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Democratic yaani DP, Mchungaji Christopher Mtikila alitoa simulizi kuwa mhusika wa kifo cha Chacha ni viongozi wa Chadema. Mtikisiko wa Chacha ukiwa haujapoa, ukaibuka mwingine wa naibu katibu mkuu Zitto Zuberi Kabwe, ambaye alikuwa mmoja wa wabunge nyota walioitangaza na kuipa hadhi Chadema. Zitto alitangaza kumkabili Mbowe kuwania wenyekiti wa chama hicho. Pamoja na baadaye Zitto kujitoa kwenye kinyang'anyiro, Hali ya kisiasa ndani ya Chadema haikuwahi kurudi kuwa sawa tena. Kwa muda mrefu tangu mwaka 2009 mpaka 2014, chama kilionekana kina makundi mawili, timu ya Mbowe na Zitto. Baada ya uchaguzi mkuu 2010, ikiwa dhahiri Chadema walipata wabunge wengi na walikuwa wanaelekea kuunda kambi ya upinzani bungeni, Mbowe na Zitto kwa pamoja walitangaza kuwania uongozi wa kambi. Uamuzi wa wabunge wa Chadema ilikuwa kutazama uandamizi kwenye chama. Mbowe kwa vile alikuwa mwenyekiti, akawa kiongozi wa upinzani, na Zitto kwa nafasi yake ya naibu katibu mkuu alichaguliwa kuwa naibu kiongozi wa kambi ya upinzani. Novemba 2013, waraka wa siri uliandikwa na waliokuwa viongozi wa Chadema Profesa Kitila Mkumbo na Samson Mwigamba, ukimsigina Mbowe na kumkweza Zitto kwamba ndiye angefaa kuwa mwenyekiti. Waraka huo ulivuja. Matokeo ya waraka huo yalisababisha Kitila, Mwigamba na Zitto watimuliwe wanachama. Wanachama wa Zitto uliendelea kwa muda kwa sababu alikimbilia mahakamani ambako ilitolewa amri ya kuzuia ajadiliwe na chama mpaka kesi ya msingi ambayo aliifungua ipatiwe majibu. Zitto alipinga uamuzi wa awali wa kumvua nafasi zake za uongozi. Pamoja na Zitto kuondoka Chadema kuelekea uchaguzi mkuu 2015, bado chama hicho hakikuyumba kwenye matokeo. Zitto, Kitila na Mwigamba wote walijiunga na ACT Wazalendo. Chadema kilipata mapigo mengi kuelekea uchaguzi mkuu 2015. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Saidi Arfi alijiondoa kwenye chama na kwenda kujiunga na CCM. Pigo kubwa zaidi lilikuwa ni Dr. Slaa aliyetangaza kujitenga na uamuzi wa Chadema kumpokea waziri mkuu wa 8 wa Tanzania Edward Lowassa na kumfanya kuwa mgombea urais. Slaa alitangaza kujiuzuru siasa na kujivua wanachama. Matokeo ya uchaguzi mkuu 2015 yalionyesha kuwa Chadema walifanikiwa zaidi kulinganisha na ilivyokuwa mwaka 2010. Hivyo ni rahisi kupitisha jawabu kuwa kuondoka kwa Slaa na viongozi wengine tajwa haikuwa na athari hasi. Kisha kuelekea uchaguzi mkuu 2020, Chadema iliwapoteza wabunge wengi waliorejea CCM kwa kauli ya kuunga mkono juhudi za aliyekuwa rais Dr. John Magufuli. Vile vile wajumbe wa kamati kuu Lowassa, waziri mkuu wa saba Frederick Sumaye aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara, Profesa Abdalla Safari na wengineo. Lakini ni ipi hasa asili ama msingi wa Chadema? Heshima kwa Mtei na Makani, maana waliiasisi na kuiongoza Chadema katika nyakati za unyonge kwa ruzuku duni bila kuwa na wabunge wengi. Mbowe baada ya kushika uongozi wa Chadema alitambua kuwa ushiriki wa vijana kwenye siasa za nchi ulikuwa mdogo. Alitambua pia kuwa ukiwa na chama ambacho ni kivutio cha vijana hapo umeua. Mbowe alitengeneza na falsafa za uwekezaji wa chama kwa vijana vyuoni. Kati ya mwaka 2003 na 2005, Chadema kilipitia mabadiliko kutoka kuwa chama chenye taswira ya kujengwa na wazee na kugeuka chama cha vijana wa kizazi kipya cha siasa. Hadi sasa, Chadema kimekuwa chama kinachovutia zaidi vijana, hasa wasomi. Mkondo huo umebebwa na vyama vingine, hivyo ni rahisi kubeti na kushinda ukisema kuwa Chadema kwa miongo miwili sasa kimekuwa chama chenye kukua ndani ya vijana kuliko kubebwa na majina maarufu ya wanasiasa. Ndiyo sababu chama hicho kipo. Swali ni je, baada ya kile kinachoitwa na wengi kwamba ni uchafuzi wa uchaguzi mkuu 2020, bado Chadema ni imara? Ruhusa ya mikutano ya hadhara uzinduzi wao Mwanza, je, utatoa majibu? Tusubiri 2025. Mimi naitwa Omar Zongo, Zongo the Giant.